Shabiki mkereketo wa Yanga, safari kutoka Mwanza na sasa safari yako imefikia Dodoma. Tuambie unaitwa nani?
Naitwa Meshaki Isaya Maziku.
Bwana,
Ni mlemavu wa macho ambaye niliugua surua nikiwa wakati wa utoto, lakini nilisoma shule ya msingi na shule ya sekondari na mpaka hapa nilipo namshukuru Mungu kwa yote ambayo yanaendelea katika maisha yangu. Ni mshabiki wa Yanga, ni mwanachama wa Yanga, tawi la Yanga Kirumba Mwanza.
Una muda gani toka umeanza kuishabikia Yanga?
2003, huo mwaka wa 2003 bwana, kulikuwa kuna mechi ya Yanga na Simba. Kwa kuna rafiki yangu mmoja nimtaje kabisa kwa jina, aitwa Lusasa Idi. Yule jamaa ni mwanafunzi mwenzangu pale shule ya Furaha Tabora. Tulikuwa tunasoma naye. Sasa hiyo mechi imepigwa, lakini Yanga tukafungwa 3-2 nakumbuka. Lakini huyo jamaa akaniambia, bwana, pamoja na kuwa Yanga imefungwa, lakini hii ndio timu nzuri. Ah, kweli eh. Basi bwana, katika kunishawishi kweli na mimi nikawa mshabiki wa Yanga. Aisee, sasa nikapitiliza. Nikawa sio mshabiki wa Yanga tu, sasa nikapitiliza. Sasa kwa kuwa nimepitiliza, mwisho wa siku mpaka huwa nina Yanga inaposhinda mimi huwa ninakuwa nimehemkwa, yani nimerukwa kama ninaongea zile lugha za mpira zile ambazo kwa mwisho wa siku mimi kwa kweli naipenda sana Yanga.
Umekufa umeoza kwa wananchi.
Nimekufa nimeoza kwa wananchi kwa kweli.
Sawa. Kwenye kuishabikia Yanga na yote kwa jumla, safari umeamua kuianza kutokea Mwanza na kwenda Dar. Lengo la kutembea kwa mguu kutoka Mwanza na kwenda Dar, lengo kubwa ni nini haswa?
Safari nilianza tarehe 29 mwezi wa 6. Sasa tuweke kumbukumbu vizuri, msije mkasema oh, malifti si njiani si alikuwa anafanya. Kuanzia sasa ukiona kwamba napanda lift nakupa kazi ya ulinzi, ukae mapolini huko, ukae wapi, unanitafuta uone kama utanipata kwenye lift. Na madereva wa magari Mwanza tu Dar, Dar tu Mwanza wamekuwa mashahidi. Na mwisho wangu wa kutembea huwa ni saa 12 jioni tu. Na alafu nakuwa nalala sehemu nitakao kuwa nimefika, na natembea kilomita 40 kwa siku. Na nilianza safari hiyo tarehe 29 mwezi wa 6. Lengo langu ni kwenda Dar es Salaam. Kwanza kuitangaza Yanga ili niletee wanachama wengi. Sasa siwezi kuleta wanachama wengi ndani ya Yanga wakati mimi sijajulikana. Kwa hiyo nikaona sasa nitangaze Yanga, nioneshe furaha yangu kwa Yanga, kwa wananchi, ili kwamba kupitia mimi wapate wanachama wengine. Na wanachama wote wanaowasiliana na mimi juu ya Yanga nawaambia hem, kateni kwanza kadi ili kwamba tuendelee kuongea vizuri. Maana mimi mwenzenu sasa nina kadi. Tuongeaje na watu ambao hawana kadi? Mwisho wa siku naombeni wote tuwe na kadi ili tuwe tunaongea vizuri, sio tunapiga tu oya oya tu huko. Kwa hiyo nilivyoanza safari, lengo langu ni kufika Dar es Salaam makao makuu, niaguse makombe yangu ya Yanga, nifurahi nayo, niyaombee ya dumu na kudumu, ni upongeze uongozi wangu wa Yanga, GSM, Engineer Hersi, Arafat Haji, niwaambie chapeni kazi, tumewaamini, niwapongeze. Lakini pia kwa sababu katika safari yangu hii bwana, nimekuwa nikikutana na watu, kamsalimie Mayele, kamsalimie Mayele, nimuone Mayele ni nani, anifundishe kutetema. Naona Mayele anifundishe kutetema. Lakini pia lengo langu jingine ni kuweka historia kwamba mlemavu wa kwanza kutembea umbali mrefu zaidi duniani. Mwisho wa siku watu wakigugo wanikute mimi. Sio kila saa tu tuna Google tu tunakuta rekodi za wengine kama kina Vasco da Gama kina nani. Tu tunazikuta na za kwetu wa Tanzania tunajivunia nazo. Kwa hiyo nikifika pale makao makuu, naomba pia Haji Manara, kwa sababu watu wamekuwa wakimtaja sana, basi angalau na mimi anipe jina la Haji Manara mdogo. Sasa angalau na mimi niitwe Haji Manara mdogo. Kwa hiyo mwisho wa siku nataka Yanga kupitia haya matembezi inufaike. Masuala ya mimi kunufaika yakija siwezi kuyakataa. Na watu wamekuwa nasema natafuta sifa mara natafuta pesa. Kwenye kutafuta sifa sio dhambi nikisifiwa, kwa sababu Biblia imeniruhusu kusifiwa na si kujisifu mwenyewe. Kwenye kutafuta pesa, mwisho wa siku mimi sina pesa. Nikipewa zawadi ya pesa nitaipokea kwa sababu sina. Lakini hata kama ningekuwa nayo nisingeikataa, kwa sababu bado hakuna mtu anaweza kukataa pesa. Kwa hiyo mwisho wa siku ninachokitafuta mimi, mafanikio litakuwa mafanikio juu yangu katika safari hii litakuwa ni jambo la pili, ila la kwanza Yanga kwanza. Kwa hiyo malengo yangu ndo hayo, Yanga naitangaza Yanga.
Watu wanajiuliza umewezaje kuthubutu na kuamua kutembea kwa mguu kutoka Mwanza na kwenda kuitafuta Dar es Salaam.
Asante sana. Niwashukuru Uhondo TV, maswali yamekuwa mazuri sana. Na niseme hili swali nilijibu kwa mfumo huu kwamba kwanza nilivyokuwa kipindi bado mdogo nilishawahi kutembea umbali mrefu wa kijiji kimoja kuvuka cha pili na hatimaye kama sio cha tatu na kuingia cha nne. Kwa hiyo matembezi haya kidogo nina uzoefu nayo. Lakini pili na nimehamasika kutembea hivi kwa sababu nilikuwa nikijiangalia hivi tunavyotembea kwa siku tukiziunganisha zile nani tunapata matembezi makubwa sana. Hebu ngoja nijaribu. Lakini mwisho wa siku pamoja na miguu nilijua itauma, mwisho wa siku sasa hivi imeshazoea, imeshajijua tu kwamba kuna hali hii. Kwa hiyo mwisho wa siku safari ninaiweza, na maji niliyavulia nguo sharti niyaoge, na mwisho wa siku kabla ya tarehe 2-3 mwezi wa 8 nifike Dar es Salaam makao makuu, ili nianze kujiandaa na kuachia wimbo wangu kabisa, kwa sababu mimi ni mwanamuziki unaoitwa Yanga Mchaka Mchaka. Ila naombeni wana Yanga muilinde idea hii ya Yanga Mchaka Mchaka, nije niachie tu mimi mwenyewe. Nashukuru sana. Kwa hiyo nimehamasika kutembea na nguvu ninazo, kwa sababu mimi ni mlemavu wa macho, sio mlemavu wa miguu. Miguu ina nguvu, mikono ina nguvu, na masikio yanasikia, nasikia vizuri magari barabarani, na fimbo niliyopewa na desk chair pale Mwanza kwa Muhindi inanisaidia. Kwa hiyo nikiwa natembea hapa najua kwamba kuna mtaro, hapa najua kwamba kuna jiwe, najua kwamba kuna daraja. Hivyo nikiona utulivu sana kwenye lami na pasha pasha kidogo, na ili kukomboa muda, lakini huku nasikiliza wakati wa upepo, upepo ukipuliza masikioni kidogo sio rahisi kusikia magari. Kwa hiyo mwisho wa siku natembea pole pole, papo napotulia na magari yametulia na pasha pasha kidogo. Kwa hiyo mwisho wa siku ninajiamini, ninaamini ya kuwa nitashinda, japo kuwa ni mlemavu wa macho, sitakiwi kuhurumiwa, natakiwa tu kupewa support.
Unapotembea barabarani kuna maeneo mengi ambayo ni hatarishi, kuna misitu, hiyo wewe haikupi yoga?
Hainipi uoga kwa sababu natembea mchana na nisitembei usiku. Mwisho wangu wa kutembea ni saa 11 tu au 12 jioni nikizidisha. Kwa hiyo nimepita pale Sekenke, wao kataa kunipa lifti, mwisho wa siku hawakuweza. Mwisho wa siku mwenye kunipa miwa, mwenye kunipa matunda, mwenye kunipa juisi, mwenye kunipa chipsi, naye hapo mwenye kunipa pesa, kunichangia changia kwa ajili ya safari yangu hii ili niweze kujikimu, naye ni hapo. Lakini lifti waligonga mwamba. Nikapita Sekenke hiyo free kabisa, nikaenda nikalala.
Ulizikataa kabisa lifti.
Lifti hakuna mpaka leo ninavyokuambia, mpaka hapa Dodoma sijapanda lifti hata kidogo. Labda ukiniona nimepanda pikipiki ujue tawi la Yanga liko uchochoroni na nalitafuta. Kwa sababu mwisho wa siku kilomita nazozihesabu ni za barabara kuu ya kwenda Dar es Salaam. Kwa hiyo hakuna cha lifti na sitapanda lifti mpaka kufika Dar es Salaam makao makuu.
Da, safari hii ambayo unakwenda itakuwa ni mara yako ya ngapi kufika Dar kama utafanikiwa kufika?
Na itakuwa ni mara yangu kama sio ya 4 ya 5, kwa sababu mara zingine nimekuwa nikienda tu na magari. Nilienda 2018, lakini pia 2019, lakini pia zamani sana wakati wa utoto nilienda kule kufanyiwa operation ya macho 2002, lakini ilionekana kwamba ni tatizo kubwa sana nililonalo, ni mpaka usaidizi maalum, mpaka linawezekana waliniambia madaktari, ila ni kwa gharama kubwa sana. Kwa hiyo bado nasubiri muujiza wa Mungu, endapo pia itatokea hilo ni Mungu mwenyewe. Lakini hata kama ikitokea hilo, mimi nimeshajikubali kwamba hata kama anatokea mtu huyo kwamba anatoa support hiyo kwamba nifanyiwe operation, ujue tu anilipie tu gharama zote, afanye yote, lakini mwisho wa siku akisema kwamba aniingizie account kwenye account, si mimi si nifanyeje, naweza, kwa sababu nimeshajikubali, naamini naweza kuperform hata hivi hivi nilivyo, naweza nikatoka. Mwisho wa siku kwa kweli itakuwa ngumu, ila ikitokea hilo mtu analipia gharama, anaenda kufanyiwa operation na kuanguli, kwa sababu tatizo ni ukungu ambao umetanda nyuma ya jicho, sio nyuma ya lenzi. Kwa hiyo maana yake hata kama nikitolewa lenzi siwezi bado nikaona, ikiwekwa lenzi nyingine siwezi bado nikaona, italazim mpaka kukwanguliwa ule ukungu. Sasa kukwangua ule ukungu ni kazi. Kwa hiyo mwisho wa siku basi napo hiyo 2002 nilifika Dar es Salaam. Nilipofika Dar es Salaam ndo ikawa mara ya kwanza, na 2018 ikawa ya pili, na 2019 ya tatu. Nafikiri hii ni ya nne sasa.
Umesema matarajio yako ni kufika tarehe 2 au 3 ndani ya Dar es Salaam, na wiki hiyo itakuwa ni wiki ya Mwananchi na Yanga atakuwa anajiandaa na tamasha kubwa la Mwananchi.
Yes.
Unatamani nini sana kwenye tamasha hili ambalo huenda ukawa sehemu ya watu ambao watalishuhudia?
Ninachotamani kwanza ni support yenu wana Yanga. Nionekane, naona.
Kwa sababu mimi ninaitangaza Yanga. Na muelewe kabisa kwamba siwezi kuitangaza Yanga nikiwa mimi sijulikani. Naona kama tu Haji Manara ambaye mimi nimependa niwe Manara mdogo, akibariki hilo, lakini pia kama wengine wote kina Hassan Bumbuli na kina wengine wote katika Yanga wanaojulikana, mwisho wa siku Yanga iliwatambulisha. Mwisho wa siku na mimi naomba Yanga mnitambulishe ili nijulikane. Kina Joel Mulo walitambulishwa na Yanga wakajulikana. Mwisho wa siku na mimi Meshack Maziku nijulikane, mnitambulishe. Na kunitambulisha kwangu mimi nina kipaji, ni mwanamuziki. Kwa mwisho wa siku naombeni siku ya Yanga Day pale nipige vichupa vyangu viwili vinavyozungumzia Yanga. Kuna kimoja kinaitwa Yanga Mchaka Mchaka. Idea hii naomba ilindwe mpaka nitakapokuja kuiachia.
Uwezo ukatupa akapela kidogo labda.
Nikisema kapela nimekuwa ninabania, mwisho wa siku nataka kwenye Yanga Day pale isikike, kwa sababu sasa hivi kuna wajanja wajanja wengi sana wanaweza wakapita nayo. Labda niishie tu kusema kwamba niwape tu kichwa cha habari kinaitwa Yanga Mchaka Mchaka, lakini mtakuwa mnaitikia tu Yanga Mchaka Mchaka, Yanga ya Engineer Hersi, Yanga Mchaka Mchaka. Naona yani ni simple tu, wewe unaitikia tu Yanga Mchaka Mchaka basi. Alafu vitu vingine mimi najiongeza kwa mavesi, kama ninachana, kama ninaimba, kama naielezea Yanga, naichambua ndani kwa undani zaidi. Mwisho wa siku Yanga inahitaji kusifiwa kwa yale yote yaliyopo, na uongozi unahitaji kusifiwa kwa yale yote yaliyopo. Kwa hiyo naombeni mnisapoti kwa kunikaribisha niimbe kabisa kwenye hilo tamasha. Nyimbo zangu zote nitakazokuwa nimeziandaa ni mbili tu, niziperform, na mwisho wa siku sasa ninaomba baada ya hapo nitaomba management mniwezeshe ili niweze kuandika kitabu cha historia na kuuza, ili niweze kujipatia kipato, lakini pia ili niweze kuwa mwanamuziki, kuimba. Kwa sababu baada ya hapo nitatoa kichupa kinaitwa Hamisha Mguu. Na hizi idea zote ninazozisema naomba zilindwe. Hamisha Mguu, mwisho wa siku isingetokea haya mimi kama sijaamua kuhamisha mguu. Kwa hiyo baada ya hapo kitafuata kichupa cha Hamisha Mguu. Kwa hiyo naombeni tu support yenu, na mimi pia mniweke kwa jinsi nzuri ili kwamba niweze kuendelea mbele. Hata serikali yangu naomba ilisemee hili, ilitangaze hili, iniunge mkono kwa kunitangaza, kwa kulisemea hili. Rekodi hii mwisho wa siku nimesema ni ya watu wote, kwa sababu mwisho wa siku sifa inakuja kwa Tanzania. Mlemavu wa kwanza kutembea umbali mrefu zaidi duniani nitakuwa ni mimi na ni Mtanzania. Kwa hiyo naombeni mlisemee, waziri wangu wa michezo lisemee baba jambo hili, kwa sababu ni jambo kubwa sana. Kwa hiyo mwisho wa siku naombeni mnipongeze kwa jitihada hizi ninazozifanya. Mwisho wa siku nimesema Yanga kwanza na Tanzania yangu kwanza, na tujitokeze kuhesabiwa tarehe 23 hiyo ili kuweza kuiletea maendeleo Yanga. Naombeni mnisapoti Mwananchi Day, Yanga Day, nionyeshe vipaji vyangu nilivyo navyo.